Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Diva the Boss. Tunafahamu bwana Mange Kimambi ambavyo kila siku waga analeta stori mbalimbali kuhusiana na Diva the Boss, na hapa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Mange Kimambi bwana anasema Diva the Boss amefatwa na polisi pale Wasafi kwa kesi ya utapeli. Diva the Boss amefatwa na polisi pale Wasafi. Ilikuwa by the way ni siku ya jana, alifatwa pale Wasafi kwa kesi ya utapeli. Kwanza ameanza kwa kuposti hapa chats ambazo Diva the Boss alikuwa na chat na moja kati ya mtu hapa, ambapo huyu mtu ni mteja wa Diva the Boss, ambapo Diva bwana yeye alisema kwamba anamiliki duka zuri la nguo. Kwa hiyo huyu ni mteja wake, ambapo walikuwa na chati WhatsApp na huyo mteja wake bwana, inavyosemekana ni kwamba yupo nje ya nchi, yupo Australia, au sio? Kwa sasa hizi chatting zinaanza kwa kumuonesha hapa kwamba huyu mteja wake alikuwa ni mwanamke by the way. Aliposti picha ya Diva alafu nakuja na kusema kwamba Diva, kwenye shop yako kuna nguo nzuri sana, all my favorite, but kesho kwamba all my favorite but kesho nitakutumia which one you want. Anasema it's too late now at night, nalala. Anasema kwamba tukijali wa kesho nitakupigia inshallah. Sasa Diva the Boss akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba okay sawa, morning kwamba utalipia what time lakini alikuwa anamaanisha kwamba morning utani, yani kwamba hizo nguo ambazo unazihitaji utatuma pesa kwa wakati gani? Sasa Mange Kimambi akaposti alafu anakuja na kusema kwamba leo mchana pale polisi walifika ofisi za Wasafi kumtafuta Diva kwa kosa la utapeli. Polisi walivyofika Wasafi wakaambiwa Diva the Boss hayupo, labda wamfuate usiku kwenye kipindi chake. Mabosi wakatoka wakaongea na polisi wakamalizana nao, maana hawakutaka drama pale ofisini. Na polisi wetu ni kwamba na polisi wetu si mnawajua wakaondoka. Sasa kesi yenyewe ndo hii na chats ndo hizo. Ilikuwa kipindi cha Ramadhani. Huyu mama alivyoona Diva anatangaza na duka, basi akaingia mkenge, akaamini kweli duka nalo, akamtumia pesa Diva the Boss. Mzigo ulitumwa sasa, mpaka leo haujawahi kutumwa. Alivyoanza kudai mzigo wake akachezea broko faster. Huyu mama anadai yeye anaishi Australia, basi akamtumia mzigo mdogo wake kufuatilia huo mzigo kwa Diva the Boss. Anasema kwamba mwenye kesi alimfuata mpaka mganga wa Diva the Boss kumwambia amlipe ila mganga naye pesa atoe wapi sasa ya kulipa, ndo kesi imeishia polisi. Anyways, iwe fundisho kwa wengine jamani. Anasema hakuna duka pale, Diva hana duka popote pale, na ukilogwa tu ukatoa pesa zako ndo imekula kwako. Haki sidhani kama kuna star Tanzania anayetapeli watu kama Diva. Alafu sio muoga, yani aongei kabisa na anakubroko mkavu mkavu. Anasema kwamba I think hii ni kwamba I think hii ya kumpeleka polisi angalau awe analala ndani hata siku mbili tatu, labda ndo itambadilisha Diva the Boss. Ila hii ya kumsema sema mitandaoni tu kwa utapeli na madeni kashazoea na wala hajali tena, anakuolewa na mganga tapeli. Kwa hiyo ni kama akapata mtu wa kumencourage kwenye utapeli ili azidi kutapeli zaidi na zaidi. Huyo ni Mange Kimambi jamani. Anasema kwamba Diva the Boss alitapeli mtu. Alitapeli mtu, mtu mwenyewe anaishi Australia. So baada ya kumuona Diva the Boss bwana anasema kwamba yeye ana ile inaitwa Shop at Diva, Shop at Diva. Kwamba Diva the Boss alisema yeye anamiliki duka la nguo na nini. Akasema pia kipindi kile nadhani hii issue ya kusema yeye ana duka ilipamba moto sana kipindi kile ambapo Diva the Boss ameacha kazi pale Clouds. Akakaa nyumbani kwa kile kipindi chote alikuwa anasema yeye bwana sasa hivi anajishughulisha na uuzaji wa nguo. Kwa akawa anasema nguo ni kali, nguo ni nzuri, anafanya pia business online na nini na vitu kama hivyo. Kwa ndo hivyo, kumbe alikuwa Mange Kimambi anasema anatapeli watu. Kwa sasa kwamba psycho huyu nyie.
Sasa kwamba hivi Diva the Boss ni star kweli? Anasema usimpe cheo kikubwa hicho. Kwa sababu kwamba maki hapo kwanza nicheke. Huyu Diva ni mshenzi sana. Michezo yake ya utapeli, cha kufanya rogwe tu huyu. Mbwa mtu huyu. Una kazi lakini bado unakuwa tapeli. Kila mtu anamlalamikia yeye tu. Mkomesheni, mgeuzeni mbuzi kabisa. Kama ambavyo sasa hivi watu wamezidi kugeuzwa mang'ombe. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii kule utakuta watu wanavyogeuzwa ng'ombe, watu wanageuzwa sijui kuwa na milio kama za ng'ombe, wanakuwa na miguu za ng'ombe, wengine wanageuzwa vyula. Kwa jamani ndio hivyo. Huyu akaja mwingine akasema kwamba sawa, sasa ndo mtoto mkubwa kama Juma Lokole. Kwamba sawa, sasa ndo mtoto mkubwa kama Juma Lokole na mdogo wake Rayvanny. Sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba mimi mbona sioni alipotapeliwa. Message ni ya tarehe 13 Juni na profile bado inaonekana kama kublokiwa. Labda tuoneshe dates, maana naona ni tarehe 11 na tarehe 13 Juni na Ramadhani ipi hiyo? Kwa sababu kwamba sasa hiyo message ya mwisho mbona alikuwa kashablokiwa, mbona profile kwamba sasa hiyo message ya mwisho kama alikuwa kashablokiwa, mbona profile picture ya Diva the Boss bado inaonekana? Kwa sababu Mange Kimambi anasema Diva the Boss alimblock huyo mtu, lakini kwenye data hapa au kwenye zile chatting ambazo alizitumwa, zile chatting ambazo zilitumwa hapa, watu wanasema kwamba ni tarehe 11 na tarehe 13 Juni. So weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.